Mzee.
Yule sio Belinda yule. Belinda yule.
Ndio yeye.
Ah, hebu tushuke. Wewe Belinda. Unafanya nini hapa? Hapa ndo kwa mjomba. Huyu ndo mjomba wako. Wewe umeaga kwenda kwa mjomba, huyu ndo mjomba wako. Eh? Wewe umeaga kwa mjomba wako, huyu ndo mjomba wako. Mbona unaleta mambo ya kipuuzi wewe? Na wewe kijana, wewe ndio unamharibu huyu. Eh? Tim, hebu njoo, mtoke huyu. Mwingize kwenye gari hapo. Mtoke huyo nenda naye kwa nani? Na wewe ninachokwambia wewe. Wewe. Black fool. Unaleta mambo ya kipuuzi, unaniharibia mwanangu, sio?
Rukia, hivi una akili timamu kweli?
Ndiyo mama.
Ah, mimi naona wewe akili zako hazifanyi kazi. Mimi unaniona hapa naangalia TV. Wewe unaniziba manake wewe nini?
Samahani.
Samahani yako ya nini? Unanifanyia kusudi ili mradi uniombe samahani, si ndio?
Hapana.
Ah, hebu toka hapo. Watu wengine bwana. Yaani unafanya samahani. Samahani hiyo mimi itanisaidia nini? Pumbavu.
Mama Belinda. Mama Belinda. Hebu muulize huyu malaya huyu. Kwa nini anafanya mambo ya kipuuzi? Huyu mimi nimemkamata kwa kigoda, maana yake nini? Mbona anaanza kutuvunjia heshima hapa? Huyu malaya sana. Hapa ameaga anakwenda kwa shangazi, alafu anakwenda kumwangalia mgonjwa, anakwenda kwa shangazi. Sasa baadaye mzee juzi akaja mzee mwenzangu hapa. Alipokuja hapa amenieleza maneno, mimi ilibidi nikamwahidi kwamba nitamfuatilia. Nimemfuatilia huyu, nimekuta kwa kigoda. Sasa huyu anataka kutuharibia sisi nini udugu wetu. Sisi tumeahidi kwamba wewe unaolewa na Andrew. Huwezi kuolewa na mtu mwingine. Sasa kigoda nani? Na ninachokwambia wewe ndio unayemwendekeza huyu mtoto. Maana yake nini?
Mume wangu, ikiwa kama wewe unanishirikisha mimi na huyu.
Juzi hapa alikuja nani? Alikuja baba Andrew hapa. Kaja kulalamika, akasema huyu ameolewa. Sasa maana yake nini? Wewe unataka kunivunjia heshima mimi? Eh?
Lakini baba.
Baba nini? Wewe unalizika na vitendo anavyofanya mwanao au unamfunza?
Mume wangu, hebu ongea kwanza na kunywa maji. Wewe mwenyewe mimi umeniambiaje? Mke wangu tulia. Mimi na mwenzangu tutashirikiana ili mradi nini? Tumjue huyu mtu yuko wapi. Sasa vipi leo unavyonilaumu mume wangu, eh?
Sasa wewe huyu mtu akwenda kukaa na kigoda? Sasa kwa kigoda maana yake nini?
Usinilaumu.
Na wakati sasa tumesema huyu anaolewa na Andrew. Kwa kigoda unafanya nini wewe?
Lakini baba.
Baba ni mwendo wazimu mshenzi kabisa. Tazama mambo yako. Wewe sisi tunapoteza muda. Sisi tumeshaagana, tushakula damu na yule bwana. Lazima uolewe na Andrew. Na kigoda unafuata nini? Kigoda maskini, wewe kigoda mwenyewe unamjua. Jitu masikini, jitu chafu, jitu halina maana yote kabisa. Mimi ninachosema wewe uhai wako uko kwangu mimi, kama ukuolewa na Andrew, tafadhali tafadhali ninachokwambia ndoa ile lazima ifanyike. Haiwezekani kubadilika, haiwezekani kuhairishwa. Ile ndoa lazima ifanyike na ya Andrew.
Sasa mume wangu, wewe ikiwa kama ukiniambia mimi nimetulia tu nyumbani, sitaki kumshughulikia huyu. Wewe mwenyewe uliniambie nisubirie mke wangu. Mimi na yule tutashirikiana ili mradi tumjue huyu mtu yuko wapi, na mimi ndo nimenyamaza nyumbani. Sasa nifanye nini mume wangu, eh?
Sasa mimi nakwambieni, kama ukuolewa na Andrew wewe nakwambia mama nani, mwanao huyu na sio huyu, wote nyinyi wote
Sasa baba Belinda mimi
maisha yenu. Mimi ninachosema hamwezi kunivunjia heshima mimi hata siku moja. Watu wanajua Mzee Mbovu amefunga udugu na baba Andrew.
Kwa sababu ya huyu aolewe na Andrew. Alafu leo anataka kuleta mambo ya kipuzi.
Mme wangu, hebu kwanza unaongea huku unakunywa maji. Kwa nini unanibaga na huyu? Mimi ndo nilompeleka eh?
Kaa na mwanao. Tafadhali kaa na mwanao, uzungumze nao. Tafadhali, tafadhali ninachokwambia, ndoa ile lazima ifanyike. Haiwezekani kubadilika, haiwezekani kuhairishwa. Ile ndoa lazima ifanyike na ya Andrew.
Sasa mme wangu, wewe ikiwa kama ukiniambia mimi nimetulia tu nyumbani, sitaki kumshughulikia huyu. Wewe mwenyewe uliniambia nisubirie mke wangu, mimi na yule tutashirikiana ili mradi tumjue huyu mtu yuko wapi, na mimi ndo nimenyamaza nyumbani. Sasa nifanye nini mme wangu eh?
Sasa mimi nakwambieni wote nyinyi, wote nakwambieni, nitakata kichwa chako bloody fucking. Sasa nakwambia ongea na mwanao na tabia hiyo mwisho na mwanzo leo. Kama utarudia tena kumfatafata yule chakolo, tafadhali kichwa chako kitakuwa halali yangu, lazima nikukate bloody nyanga. Mimi nakwambia tafadhalini, sipendi mimi nyumba hii kuwe na mabadiliko ya ahadi zetu, na mimi sipendi upuuzi. Mimi sipendi upuuzi. Wewe, mimi nakwambia sipendi. Tafadhali mtanitambua na mtanijua mimi kama mimi mzee mbovu au mzima. Tafadhalini komeni mambo ya kipuzi puzi haya. Mimi mnataka kuniharibia nyumba eh? Mnataka kuniharibia nyinyi. Wewe uongee na mwanao, nakwambia ongea nawe. Bloody fucking yenyewe. Mnataka kuniharibia tu. Ala!
Belinda, nakuuliza swali na tujibishane kiustaarabu. Unakosa nini humu ndani? Hmm?
Hamna.
Hamna unachokosa humu ndani.
Lakini mama, mimi ni mkubwa na maamuzi yangu.
Maamuzi yenyewe ndio kama hayo uliyoyaamua kwenda kukaa na yule chokola.
Mama, hata kama chokola hivi, hujui kitu gani Andrew alichonifanyia mama?
Kakufanyia nini?
Mama, Andrew ni mtu mbaya sana mama, hujui tu.
Sikiliza Belinda, nikwambie.
Usiniangalie kiujeuri.
Sikiliza nikwambie.
Na mimi jeuri kushinda wewe, sawa?
Kama huyo kigoda wako, sijui huyo nani, mimi simtambui.
Tukionyeshana ujeuri humu ndani, wewe mwenyewe utaniona mbaya.
Ninayemtambua Andrew peke yake. Chunga sana akili yako. Ninachokwambia. Andrew ni chaguo langu na chaguo lako wewe. Kama unatuletea huyo kigoda wako huko, pumbavu wewe.
Lakini mama, mimi ni mkubwa na maamuzi, amtendei haki.
Wewe, hebu kaa. Unaniletea ujeuri? Unaniletea ujeuri? Kubwa wewe. Haki gani unataka kufanyiwa wewe? Belinda, nitakuchapa vibao.
Lakini mama,
Lakini nini mpumbavu mkubwa wewe? Nini? Shenzi mkubwa wewe. Unataka kutuletea uchulo katika nyumba hii, si ndio? Mimi jeuri kushinda wewe. Naweza nikakufanyia ujeuri hapa, babako ikija akakuonea huruma, umesikia eh? Pamoja yeye anakwambia wewe malaya akakukamata huko, lakini mimi ni jeuri kushinda wewe. Wewe si unajifundisha ujeuri wa bange huo? Shenzi. Unataka kutudhalilisha sisi, si ndio? Chunga sana. Chunga sana akili yako hii. Na hii ndio mara yangu ya mwanzo kukuonya wewe, ndio mara yangu ya mwisho. Nataka urudie tena. Utanijua mimi nani na jina la utoto utalitambua. Mwangalie kwanza. Jeuri tu. Puuzi wewe. Rukia, hebu nenda kafanya kazi nyingine ndani.
Baba.
Sisi unatuona hapa tunaongea watu wazima. Wewe umekaa hapo hapo tunasikiliza nini?
Hapana mama.
Sio hapana. Ya kwako bado hayajakufikia. Subiri ya kwako atakapokufikia na wewe atakukuta kama haya yaliyomkuta ndugu yako. Akwenda kule. Puuzi wewe. Hiyo mara ya mwanzo na ya mwisho kumsikia huyo sijui kigoda, sijui kisituri. Mwanzo na mwisho. Akele pumbavu wewe. Shenzi.